Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa manna alayna bihi wa akhrajana fi khayri ummatin fanas'aluhu tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Salamun ala man ittaba'a alhuda wa amana billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Amma ba'du. Amma baada kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ma'shara almushahidin, hakika kabisa kwa mapenzi yake Allahu jalla fi'ula ametuwezesha kuweza kudiriki katika muda wetu mfupi huu kwa ajili ya kukumbushana mambo kadha wa kadha, hasa katika dini yetu hii ya Uislamu. Na leo biidhnillah insha Allah tutahusiana kukumbushana katika darasa letu fupi ambalo litazungumzia tauhidu, haqiqatu at-tauhidu, uhakika wa tauhidi. Tauhidu, taarifu at-tauhid wal aqida, kule kutambulika kwa tauhidi na aqida yake, misingi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa awe na msingi huu ambao ni msingi salama kwake pamoja na ibada zake, ilhali kwamba watu wengi katika jamii zetu waliozunguka, lengo hili la kumpwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala kwao limekuwa ni jambo zito sana, tukiamini uchawi, tukiamini vitu ambavyo asili yake vinatuweka mbali na Allahu subhanahu wa ta'ala. Tauhidi maana yake ifradullahi subhanahu wa ta'ala, ni kule kumpwekesha Allah aliyetukuka, bilibadati wa ghairiha, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake alizozielekeza, wa ghairiha, na mambo mengine yale yaliyozunguka ibada, mimma yakhtassu bihi ta'ala, katika yale ambayo anafungamana nayo Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah aliyetukuka. Hii ndiyo maana ya tauhidu ifradullahi, kumpwekesha Allah katika kumwabudu yeye, kumwabudu Allah kwa ibada zake alizozitolea maelekezo kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tauhidi imegawanyika katika kifungu ambacho kinaitwa al-aqida. Aqida ni nini? Ma yajibu al-imanu bihi, ni kile ambacho kinachopelekea kukiamini. Ma yajibu al-imanu bihi, kile ambacho kinachopelekea katika moyo wako kukiamini. Min umuri al-ghaibi, katika yale mambo yaliyofichikana, mambo ya mbali, mambo ambayo hayaonekani kwa macho yetu. Kwa mfano, kalimanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kama vile kumwamini Allah, Allah ambaye ametuumba, Allah ambaye anatupa riziki, Allah ambaye anatupa afya, Allah ambaye ndiye anayetujalia maisha yetu yote katika huu ulimwengu yanakwenda kwa nidhamu moja na kwa utaratibu ambao ameupangilia. Hili jambo amelifanyia Allah na anatakiwa aaminiwe, hata kama hakuna miongoni mwetu aliyemshuhudilia Allah. Wa malaikatihi, na malaika wake Allah ameumba katika ulimwengu wa malaika, malaika wengi sana. Hawa malaika tunawafahamu na tusiwafahamu, wote tunatakiwa tuwaamini. Wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho.
Kuamini kwamba kuna siku ambayo viumbe vyote vitasimamishwa katika uwanja wa mahshar, katika uwanja mmoja, uwanja wa Kiyama. Ndo siku ambayo Allah anasema yauma tubla sarair, siku ambayo siri za viumbe zitawekwa wazi. Hiyo ni siku ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aingize katika moyo wake na aamini kwamba hii siku itakuja kutokea katika maisha yako. Walqadari khairihi wa sharrihi, na kuamini zile qadari zake Allah subhanahu wa ta'ala za khairi yake na shari yake, wa ma yatba'u dhalika min umur, na yale ambayo yanayofuatia katika mambo mengineyo katika yale ambayo tumeelekezwa. Ahamiyatul aqidatu sahiha, umuhimu wa aqida iliyokuwa sahihi, walhajatu ilaiha, na ile haja ya kuiendea hiyo aqida sahihi, umuhimu wake ni nini? Tadhhiru ahamiyatul aqidatu sahiha, kule kupatikana na kudhihirika ule umuhimu wa aqida iliyokuwa sahihi, bima yali, katika yale mambo ambayo yanayotufuatia. La kwanza lake ambalo annaha asasu binai lmujtamii, kwamba kwa hiyo aqida sahihi, annaha, hiyo aqida sahihi, asasu ndiyo msingi ambao binai lmujtamii, kule kujenga ile jengo moja la watu wote katika mujtamaa, wa salahuhu wa saadatuhu, na mafanikio ya umma huu na kule kufaulu kwao, basi haya yote yanafungamana katika kuiandaa aqida, kuifungamanisha aqida sahihi. Hili ni jambo ambalo ni msingi ambao unatakiwa kila mmoja wetu aeke mazingatio na alifanyie kazi jambo hili la kumpwekesha Allah, jambo la kumwabudu Allah, jambo la kufungamana moyo wake na Allah, ili ipatikane salama ya jamii kwa ujumla. Leo jamii imeharibika katika nyanja mbalimbali, zikiwemo nyanja za tabia mbaya, wizi kuenea mitaani, ushenzi kuenea mtaani, na mambo maasi mbalimbali yakienea katika jamii, ilhali watu wanayafanya mambo haya kukosa msingi sahihi wa kumtegemea Allah, msingi sahihi wa kumpwekesha Allah, msingi sahihi wa kumwabudu Allah. Haya yote yanafungamana, yanapatikana katika kuharibika kwa jamii. Leo hutoona zinaa yoyote inatangazwa, iwe ni kwa lugha nzuri, kwa lugha ya mafumbo, basi tambua kwamba hii jamii imetokana na kule kuacha msingi wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo imekosekana salahuhu wa saadatuhu, kule kufanikia kwao na ule utukufu wao umekosekana hii jamii. Ndiyo haya yote yanayoendelea katika maasi ambayo tunamwasi Allah. Jambo la pili, annaha sababu fi istiqamati shakhsi, kwa hiyo tauhidi na aqida iliyokuwa sahihi, annaha, kwamba hakika mambo yalivyo, hiyo tauhidi hiyo sababu, ndiyo sababu fi istiqamati shakhsi, katika kule kusimama kwa mtu, wa salamatu tafkirihi, na kupatikana ule usalama wa mawazo yake. Sababu fi istiqamati shakhsi, kwa tauhidi iliyokuwa sahihi, tauhidi iliyokuwa salama, aqida iliyokuwa salama, ndiyo sababu ya kusimama mtu katika kumcha Allah, ndiyo sababu ya kusimama mtu katika kumtegemea Allah. Wa salamatu tafkirihi, na ule usalama wa kufikiria kwake. Leo tunaweza tukashindwa kufanya mambo ambayo ya kujenga maisha katika jamii yetu. Kwa nini? Tumekosa ile salama tafkiri, ule usalama wa ubongo wa kufikiria mambo ya kueleweka.
Leo vijana wamejikita mawazo yao na fikira zao na maisha yao, wanapoamka asubuhi lazima waende wakabeti, lazima waende wakachane mikeka, lakini wameshindwa kufikiria kwamba wanahitajika kuijenga jamii iliyokuwa bora kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitahidi kufanya kazi kwa bidii na kuleta maendeleo ya kijamii pamoja na familia zao. Lakini kukosekana salama tutafikiri, ule usalama uliosalimika wa kufikiria maisha na kufikiria mambo mazuri, basi kutokana na hili watu wamekwenda katika kutafuta njia za urahisi, kutafuta riziki ambazo hali ya kuwa njia hizo Allah amekwisha ziharamisha. Jambo la tatu, biha tu'samu ad-dima'u, kwa hiyo tauhidi iliyokuwa sahihi, tu'samu ad-dima'u, zinahifadhiwa damu, wal amwali, na mali. Kwa damu zinahifadhiwa kupatikana tauhidi iliyokuwa sahihi, aqida iliyokuwa sahihi, wal amwali, na mali kadhalika pia zinapata kuhifadhiwa kwa sababu ya watu wameshika aqida na misingi iliyokuwa sahihi. Leo hakutavunjwa nyumba ya mtu kuibiwa chochote, isipokuwa mtu huyu amekosa ile hofu ya kumwogopa Allah, amekosa yale mawazo ya kumwogopa kwamba kuna Allah ambaye ameniumba mie, na kupitia haya ninayoyafanya kuna siku Allah atakuja kuniuliza kwayo na ataniadhibu kwa mambo haya. Haya yamekosekana. Annaha, kwa tauhidi na akida hiyo sahihi, asasu qabuli al-amali, ndiyo msingi wa kukubaliwa matendo yote ya mwanadamu. Asasu qabuli al-amali, ndiyo msingi wa kukubaliwa matendo yote ya mwanadamu. Leo ikikosekana akida iliyokuwa sahihi, ibada zetu tutazifanya, adhkari zetu tutafanya, dua zetu tutaomba, lakini kwa sababu ya yale ambayo yamekosekana katika vigezo vya akida, tunaweza tukadondoka katika mahala pabaya. Mathalan, leo tunaweza tukafanya harakati zote za kumcha Allah, lakini ikawa baada ya kutoka katika kumwabudu Allah tunakwenda kumshirikisha Allah, tunakwenda kufanya ushirikina, tunakwenda kufanya mambo ambayo hali ya kuwa yanaharibu ibada zetu. Haya ni mambo mabaya mno ambayo yatapelekea matendo yako yashindwe kukubaliwa kwa sababu akida yako umekwenda kuiharibu. Leo utasimama mbele ya swafu katika kumwomba Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Allah tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Kupitia maneno haya unayanena mbele ya Allah wakati unamuomba yeye Allah, wakati unamzungumzisha yeye Allah, lakini baada tu ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe unaondoka unakwenda kwenye kilinge chako, unakwenda kwenye ushirikina wako, unakwenda kwenye akida zako ambazo asili unakwenda kuabudia makaburi, kuabudia miti, kuabudia mawe na mengineyo katika ibada ambazo Allah ameziharamisha. Kwa tendo hili, kwa jambo hili, annaha, kwamba hiyo akida yako itashindwa kukuokoa wewe na kukubaliwa matendo yako, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipowaeleza masahaba zake, atadiruna manil muflis, je, mnamjua aliyefilisika? Masahaba wakajibu, almuflisu fina, aliyefilisika ya Rasulullah kwetu sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana dirham, hana dhahabu, hana maisha, hana kipato, hana lolote. Lakini Mtume akasema, almuflisu fi ummati, aliyefilisika katika umma wangu, katika umma huu aliyefilisika, man yati yauma alqiyamati bisalah, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama na swala. Swala, ana mlima wa swala, Swala zimejaa, zimetimia, wazaka, na amekuja akiwa zaka zimetimia, wasadaqa wal adhkar wa ghairi dhalika, na kila jambo ambalo amejikamilisha. Lakini huyu mtu aliyafanya ya kuwafanya katika dunia yake, qad shatama hadha, kwanza huyu alimtukana huyu, wakadhafa hadha, alikuwa duniani anamsingizia huyu, wafasaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na akampiga huyu, yani akafanya mabalaa yote ambayo Allah ameyakataza kupitia matendo yake haya, kwa sababu ya aqida iliyofilisika, ile aqida iliyoharibika, basi yale yote yanaporomoshwa, ya anapewa wale watu aliowafanyia uadui, aliowafanyia ubaya, na yanachukuliwa madhambi ya wale watu waliofanyia ubaya, anatupiwa yeye, na hata mpaka anabakiwa hana chochote katika matendo yake mema. Basi waliyadhu billah, Allah tunusuru, anaingizwa katika moto wa Jahannam. Jambo la tano katika kuitazama aqida iliyokuwa sahihi na ile haja ya umma inavyohitajika, annaha sababu dukhuli ljannati. Kwa hiyo aqida sahihi ndio sababu ya watu kuingizwa katika pepo ya Allah, wanajati minan nari, na kule kuwekwa mbali na moto, kuokolewa na moto. Haya yote haya kupitia msingi sahihi wa aqida, basi utahifadhika na mambo haya endapo ukayafanyia kazi na ukaishi katika utaratibu ambao Allah ameuelekeza kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Asli ya tauhidi fil bashariya, asli ya tauhidi katika viumbe wanadamu. Anasema kana nnasu ala tauhidi, walikuwa watu juu ya tauhidi moja, juu ya ibada moja, wa dini alqawimi, na dini iliyokuwa sawasawa, dini moja. Mundhu khalaqahumullahu ta'ala, tokea zama Allah alipowaumba watu hawa. Thumma hadatha shirku ba'da dhalika, kisha ukazuka ushirikina baada ya nyumati hizo kupita. Wakana mabdauhu, na ilikuwa mwanzo wa ushirikina huo fi qaumi Nuhi, ulitokea katika zama za qaumu Nabii Nuhi alayhi salam. Lamma ghalau fi salihin, wakati wale watu wake wa Nabii Nuhu alayhi salam walipopechuka mipaka katika waja wema, hata abaduhum, mpaka wakawaabudu hao. Katika zama ambazo Allah alipoiumba dunia, aliufanya umma wote upo katika dini moja, aliufanya umma wote unamtegemea yeye, unamuomba yeye. Lakini hawa watu hawa, yalianza matatizo ya ushirikina katika zama za Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Ilikuwaje hawa mabwana? Hawa mabwana walikuwa wana watu wao wema, wakifanya ibada, wakitenda matendo mazuri, wakiwaamrisha watu. Katika zama hizo Nabii Nuhu, Allah alikuja akawachukua hawa, aliwachukua watu hawa kwa kuwaondosha katika ulimwengu wa kidunia. Basi kupitia matendo yao mazuri, kupitia mambo yao waliokuwa wakiyafanya, basi wale watu walioaacha walipambiwa. Sheitani alayhi lana alikuja akawaambia, bwana nyie kwa vile mnawapenda sana hawa ndugu zenu, wa viongozi wenu ambao ni wema, basi mnaonaje mkawatengenezea masanamu, masanamu ambayo mkiwakumbuka mtatazama masanamu yao yatamipelekea nyie kupata morari wa kuyafanya yale waliokuwa wakiyafanya wao. Basi hawa watu wakaichukua hii rai ambayo kwao waliiona ni nzuri, waliiona ni ya sawasawa, wakaondoka nayo, wakayafanya kuwachongea masanamu. Wakachonga sanamu la Nasra, wakachonga sanamu la Yaghutha, wakachonga sanamu la Yauqa, wakawachongea hawa watu. Ikawa kwamba wakiwa wanawakumbuka watu wao, wanawatazama kwa masanamu yao, wanapata ile hamasa ya kufanya ibada. Hiki kizazi Allah akaja akakifuta, Akaleta kizazi kipya wale watoto wa wazee wao. Baada ya kuletwa hawa watoto kukua, Ibilisi alayhi lana akawaambia, bwana nyie mnajua habari ya haya masanamu? Haya masanamu asili yake babu zenu na baba zenu walikuwa wanayaabudu haya. Kwa hiyo nyie mwatakiwa muzienzi ibada za mababu zenu, muenzi yale matendo ya mababu zenu. Basi hawa vizazi hivi vikapelekea kuabudia yale masanamu. Ndiyo mwanzo wa ushirikina ulipoanzia katika zama za Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, kana nnasu ummatan wahidatan, walikuwa watu katika umma mmoja, walikuwa watu ni umma mmoja. Fabaatha Allahu nabiyina, Allah akatuma kwa azza wa jalla, anasema Allah aliyetukuka, khalaqtu ibadi, nimeumba mimi waja wangu, hunafaa kulluhum, wote hawa walikuwa katika dini moja, wote hawa wanipokeshe mimi, wote hawa waniabudu mimi tu. Wote Allah aliwaumba waja wake kwa lengo la kumtakasia yeye peke yake dini yake na kumwabudu yeye. Wa annahum, lakini hao atatuhum shayatinu, waliwaendea wao mashaitani, fashtalatuhum an dinihim, baada mashayatini kuwaendea hawa mabwana, fashtalatuhum an dinihim, wakatelezeshwa na kutolewa kuwa mbali na dini yao. Waharamtu alaihim, wakaharamshia wao ma ahlaltu lahum waharramat alaihim, na hawa mashaitani wakawaharamishia hawa watu hawa ma ahlaltu lahum, yale ambayo nimewahalalishia mimi Mola wao. Wa amaratuhum, na wakawaamrishwa wao hawa an yushraku bi, kwamba wanishirikishe mimi, malam, katika yale mambo ambayo sijatolea dalili yoyote. Hawa watu walifungamanishwa na sheitani alayhi lana, kama Allah anavyosema istahwadha alayhim shaitanu, waliwazunguka wao, waliwafunika wao sheitani. Faansahum dhikra Allah, na wao wakasahau dhikri ya Allah, wakasahau kumtaja Allah. Basi kupitia hayo hawa watu Allah akawa ndio sababu ya kuangamia kwao. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas Allah amridhie, kana baina Nuhi wa Adama, kulikuwa kati ya Nabii Nuhu na Nabii Adam alayhi salatu wassalam asharatu quruni, kuna karne 10 zimepita kati ya Nabii Nuhi na Nabii Adam, kulipita karne 10. Kulluhum ala shari'ati min alhaqi, karne zote hizi 10 zilikuwa ziko katika juu ya sheria ya haki kabisa, ambayo haina kupindapinda, haina kuweweseka. Wote walikuwa katika neno moja la la ilaha illa Allah, wakimpokesha Allah, wakimwabudu Allah. Hawa ni watu ambao walikuwa katika misingi hiyo. Masdarul aqidatu sahiha, chimbuko la aqida iliyokuwa sahihi. Al-aqidatu sahiha, chimbuko la aqida iliyokuwa sahihi, la tu'khadhu illa min alwahyi, haichukuliwi aqida hiyo isipokuwa katika wahyi. Wa huwa, na wahyi huo, jambo la kwanza kitabullahi ta'ala, ni kitabu chake Allah aliyetukuka, wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Pale Allah aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yote anayo mileteeni kwayo mtume wa Allah, aliyekuja nayo mtume wa Allah, fakhudhuhu, basi yakamateni na muyachukue muyafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale yote ambayo amemikatazeni mtume wa Allah, amemiharamisheni mtume wa Allah, amemitahadharisheni mtume wa Allah, basi mambo hayo yaacheni, kaeni nayo mbali. Iliyokuwa la sawabu kwetu sisi la sawasawa ni kufanyia dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi ni waumini katika haya ambayo aqida iliyokuwa salama. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya jambo hili kauli yake Allah mtukufu, wama kana limu'minin Wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah anasema wama kana limu'minin, na haiwezekani na haitakikani kwa muumini yoyote mwanamume, wala mu'minatin, wala muumini yoyote mwanamke, haitakikani hawa watu wawili, muumini yoyote mwanamume na muumini yoyote mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, pindi anapohukumu Allah na mtume wake, amran, jambo lolote lile Allah anapolihukumia, ayakuna lahumul khiyaratu, kwamba wawe wana khiari katika yale mambo ambayo amekuja nayo mtume wa Allah, ameelekeza Allahu jalla waala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, eti wakawa na khiari ya kuyafanya, kwamba tufanye moja tuache mawili, tufanye hili tufanye lile. Hapana, hili jambo halitakikani kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke kuwa na fikra hizi na mawazo haya. Kwa nini? Kwa sababu min amrihim, katika yale majambo yao. Waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote atakayempinga Allah na mtume wake, yoyote atakayemwasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, na kwa hakika kabisa mtu huyu amepotea upotevu wa wazi, amepotea upotevu uliokuwa mbali. Kwa kumalizia, ya maashara almushahidin, kwa kumalizia darasa yangu hii, waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, ya ayuha nnasu, enyi watu, inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bih falan tadillu abadan kitabullahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa qala aidan rasulullahi sallallahu alayhi wasallama faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mtume wa Allah anatuelekeza maisha sahihi ambayo anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, inni, hakika mimi, qad taraktu fikum, nimemiachieni kwenu nyie, mambo ambayo initasamtum bi, mambo hayo mkishikamana nayo, mambo hayo mkiishi nayo, falan tadhillu abadan, hamtapotea milele katika majambo hayo. Jambo gani mtume ametuachia? Kitabullah, ni kushikamana na Qur'ani, wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na mtume akasema vile vile, faman raghiba an sunnati, yoyote atakayepuuza akazieka mbali sunna zangu, akaona hazina maana, hazieleweki, falaisa minni, basi huyo atambue si katika mimi, atafute mtume mwingine wa kumfata. Kwa sababu gani? Ameacha ile menendo ambayo ameelekeza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika pale hadithi anayesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kila umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Masahaba wakasema, waman yaaba ya Rasulallah, ni nani ambaye atakayekataa mwenyewe kuingia peponi ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, man ataani, yoyote atakayenitii mimi, dakhala aljannata, basi huyu ataingia katika pepo ya Allah. Wa man asani, na yote atakayeniasi mimi, faqad aba, huyu ndo ambaye amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.